Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Tazungumzia mimi kama mimi na taasisi yetu. Wakati sisi tunaanza kufanya shughuli, tulifanya mziki, tukamwambia Bostale, hii mambo ya East Africa yashakuwa too much. Lazima sisi sasa hivi tuende Afrika nzima. Inakuwaje sisi hatuwezi kufanya show nchi kama Angola, Ivory Coast, sijui Togo? Yaani kwa nini sisi hatufanyi show hapa? Ikabidi tuweke nguvu ya ziada. Maana unajua haya mambo ya industry jamani, mtu lazima ufanye research kwanza ujue yamekaa vipi. Kiuhalisia sisi wenyewe wanamuziki na mashabiki wajue tumekaa vipi. Katika masuala ya industry, either tupende, tutake, tukatae, tukubali, lakini kuna namna ambapo kwa sasa hivi au kuna namna Mungu alitengeneza kwa hivyo kwa msimu fulani, pengine msimu wa mbele utabadilika. Mwenyezi Mungu amebariki, unapokuwa Mtanzania ukitoa nyimbo yako inaweza kukonka East Africa nzima. Hiyo guarantee. Ndio maana unawashangaa nyimbo hata mtu kama hajafanya promotion sana ya Mtanzania na bahati ya kwenda East Africa nzima. Though kuna nchi kidogo tu kama Uganda kidogo au Rwanda itabidi ufanye nguvu za ziada. Lakini sisi tuna bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo wakitoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale na zikienda mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda mziki wake alivyokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huku, lakini hao wengine walivyo. Kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapa ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki zinavyotakikana. Mfano wakati tuko tunafanya shughuli na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko anafanya kazi na Next Level na Ziki, na namshukuru miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Tulifika tulizungumza masuala yeye kutoka katika lebo, tukaongea vizuri. Japo katika kutoka siku zote kunakuwa kuna mambo ya maelewano ya hapa na pale, lakini tulimaliza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo yake ya kwanza kuitoa amenishirikisha mimi, kwangu ni heshima. So Rayvanny sasa hivi yuko WCB Wasafi, lakini amebaki kama familia. Mwanzoni wakati namwambia mdogo wangu lazima upinduke, Rayvanny ni miongoni mwa watu walikuwa waoga sana. Naona kama da nikipinduka tena kitoa nyimbo yangu eti na uchali au na uzungu au na nini, mtu huko akitia Bongo Flava mimi nitaonekana nimefeli. That's the only way inaweza kukusaidia wewe ukafanya show za nje na ukaingia nchi zingine za nje. Sasa huku wa Tanzania ukitoa nyimbo za kitaka kimataifa, wao wanataka utoe nyimbo za kina Lala Salama, wanazipraise hizo. Halafu usipoenda kimataifa, huku wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukutukana. Kwa hiyo sisi wasanii tukiwafuatisha sana washabiki wa Tanzania pia nao wanatutoa kwenye laini. Mimi nikitoa nyimbo, management yangu na Mungu wangu shahidi, mimi nikitoa nyimbo najizima data, tukana unavyojua. Nikiimba Sankatumera Sankatumera utajua mwenyewe ndio nishatoa hivyo. Najua nikikaa mwenyewe nawaza, najua talent yangu na uwezo gani, sina uwezo gani. Nawaambiaga muda huu nikifika nitawapa nyimbo ya Kibongo Flava ya maandishi. Muda huu kama nitaweka vituko, hicho kituko changu. Ona mtu amekuja juzi hapa eti na ile anachu akachu akachu. Madem zetu wote ni wanacheza eti nyimbo hiyo. Akatana toa ule mwange kwa mwanamuziki wa Bongo hapa angekula matusi sije kuona kwenye nchi. Ndio maana mnapitwa nyie muziki gani? Dunia sasa hivi unataka kuwalekea maandishi ya Kiswahili ambayo hawakuelewi unaongea nini, utapitaje? Kwa sisi wanamuziki lazima tuwe na misimamo yetu. Na sisi wanamuziki wenyewe tusiogope, yani mtu mimi kujaribu siogope, muziki wote mimi nafanya. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunayataki kwenda Afrika, wa Nigeria wanayataki kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza haikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kaona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambapo tulikuwa tufanyi, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi, tazungumza mimi na management yangu na lebo yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Madison ukajaza sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja kwenye nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanaokuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi. Kwa hiyo tuna tatizo la kwamba wao wako wengi nje, sisi tuko wachache. Kwa hiyo wana uwezo wao wenyewe. Sasa kuna wao wenyewe, wale mabwana wana wanawake wengi wa Kiwest, wa kinchi East Africa, yani wana ushawishi.
Wana wanawake zao, wana viramba wao, wana chawa wao. Ukijumlisha na hizi nchi zingine ambazo zinapenda muziki wao, kujaza ndeka sifuri. Sisi huku wa East Africa, tuzungumzie Tanzania, kwa bahati mbaya sana vizazi vyetu nyuma vijasafiri sana kwenda huko Ulaya. Kwa hiyo ili uweze pale kukonka, uweze kujaza, lazima uwe na fan base ya Afrika kwelikweli, sio utegemeo wa Tanzania. Sisi tukienda kwenye show, Bostari anajua Watanzania asilimia 15 au 10, at least wa Kenya watakuwa asilimia 20. Kutoka hapo wanakuja watu wengine Zimbabwe, sijui Malawi, sijui nchi gani, wanakuja watu wa Guinea, wanakuja watu wa Kongo, watu wa wapi. Kwa hiyo mashabiki zetu nao wasitaki kutupressurize, wasitaki kutuendesha. Sisi watu wache tuifanye hiyo operation katika namna ambayo tunakuwa comfortable na namna ambayo tunaamini tunaweza kufika, lakini katika kufika lazima watuwezeshe katika hii mitandao. Haiwezekani wewe umekazana tu miaka yote YouTube, miaka yote Boomplay, miaka yote hazitupi hela. So mashabiki zetu kama mnatupenda kweli, matuhusudu, mnataka tufike mbali, tuwe tuna maendeleo. Mtu akifanya kitu tu huko, wacha tutumie, angalieni mwenzenu huyo, basi kaimbe wewe, sio vile. Alafu kweli inaumiza. Unajua mimi namheshimu sana, namheshimu sana Mr. Runi sana. Mr. Runi nimeanza naye kufanya kazi tangia zamani, muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Mr. Runi mara kwanza nafanya naye kazi, nakumbuka kipindi cha Bostari sianza kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa Mr. Runi Bostari. Mimi langu ya kwanza nimepata kutoka kampuni ya kwanza Mr. Runi kwa nilipewa milioni 2 kusainiwa. Akaleta Bostari kanikunjia hapa. Sakataa uone. Kachukua zangu milioni 2, nikawapa kazi zangu kusambaza. Mkataba ule mimi nilienda tukamaliza mwaka jana. Mwaka jana nimesaini tena na hawa kupitia hawa kina Mr. Runi, nimechukua dola milioni 5, bilioni 11 na milioni 500 na sijui kama sio hivyo Bostari. Kiswahili hiyo hela. Dola milioni 5 kutoka katika milioni 2 mpaka dola milioni 5. Sasa nilitafuta vipi mpaka kuja hapo? Ndio masuala kujizima data. Kwa sababu kiukweli tukienda tu hizi nyimbo zetu za kinyumbani za maandishi mengi, hawa Tanzania tulikuwa nao huku wanapenda sana YouTube na mitandao mingine, hawanunui sana. Wanaonunua ni watu wa mataifa ya nje ya nchi. Sasa mimi ndugu zangu wasanii wenzangu, na mimi kiukweli Ustari samani sasa hivi mimi muoga sana kuja katika sehemu kama hizi, kwa sababu ukiongea unaonekana unaleta mashauzi au unaonekana kama unajifanya unajua, lakini tupo kwa sababu hii industry sisi wengine muziki hauwezi kuimba milele. Mimi sina plani ya kuimba milele, sina, na ndio maana naekeza sana. Yaani mimi sina plani ya kuimba milele, mimi na plani zangu, mimi ndoto yangu nataka tu niwe mfanyabiashara mwenye fedha nyingi, basi hiyo itanisaidia, inatosha. Kwa hiyo mimi kila siku natengeneza mikakati yangu ya kufanya, lakini miongoni mwa sehemu ambayo biashara yangu kubwa kwenye mambo ya muziki. Sasa ikiwa industry in general haitengenezi fedha, hiyo ndoto yangu haiwezi kufanikiwa. Mimi sina ndoto ya kuimba milele, kwa sababu ukilazimisha kuimba sana utakuwa tena unatengeneza vichekesho. Nyimbo mbaya, wanakuja watoto wadogo wakitoa hiti, wanachukua kijiji, wewe tena unadhalilika. Mimi kudhalilika kwa staki. Kwa kwenye wakati wangu mdogo niliokuwa nao na utumia katika namna vipi tunafanya tutengeneze industry itengeneze fedha. Na katika kutengeneza fedha, kwanza kama sisi wasanii kupushi hizi platform ambazo kweli zina fedha, ambazo hata baadaye ukikaa mtu unawezekana kwa mwandishi tu kwa unapata pesa yako nyingi. Mimi nafikiri katika upande wa dijitali nimeizungumzia kama kiwanja kingine, na 80 nimeingiza topic zingine, lakini tu katika kujenga.